Bana kwema.
Kwema.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Hongera bana, mechi ilikuwa nzuri na hatimaye mmefanikiwa kupata ushindi.
Nyote mnaenda hivi. 5,000 hiyo. Haya tayari hapo.
Asante sana.
Mechi kwenu ninyi kama wachezaji, tukio zima la mchezo lakini pia tukio la watu wa jamii, ilikuwaje, mmelipokeaje?
Wewe unakuwa unalalamika tayari. Mimi huyo huyo usha. Mambo yako hana nendeni.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumeungana sisi na ndugu zetu na kwa kuja kusapoti, kwa sababu kuna watoto ambao wanatamani kusapotiwa.
Njoo njoo njoo. Unataka nauli unataka ndani? Kuomba zambi nishakuonyesha hapa.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja.
Sasa nendeni mkapande gari.
Kwa namna ambavyo mechi ilisheheni mastaa.
Mechi ilikuwa nzuri na mwakani inshallah waje tena, itazidi kuwa nzuri alhamdulillah.
Sasa tukio wakati wenzenu wanaanza kuambia jamani, tuna jambo letu kama hili, kwa maana Fei pamoja na Buyu, kwenu ninyi mlipokeaje kwa mara ya kwanza?
Na kwa kuwasaidia watoto, kwa hiyo tumepokea kwa heri kabisa.
Sasa na kwenye hili sasa kilichotokea, wakazi wa Zanzibar kwa mara ya kwanza wameshuhudia tukio zuri la charity. Kwenu ninyi kama wakazi na wazaliwa wa Zanzibar mnalipi la kuzungumza?
Kwa Zanzibar hii sio mara ya kwanza. Kwa Zanzibar hii ni mara nyingi, kwa sababu mechi hizi watu wanacheza na zinakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo kila siku zikienda zinazidi kuwa nzuri tu.
Nani amekufurahisha sana?
Watu wote wamenifurahisha.
Naona umekutana na mwamba anaitwa Mkoko Tunombe. Kwaje experience ya namna gani kucheza na Mkoko Tunombe?
Watu wote.
Mara ya kwanza timu moja kucheza na Mkoko.
Mara ya kwanza alikuwa fresh tu.
Kwaje?
Ilikuwa vizuri tu. Ilikuwa safi sana.
Naona mwamba
Mambo ya msimu ujao hiyo anko. Tukutane msimu ujao inshallah. Bado mapema sasa hivi kwa kujipanga. Bado mapema kabisa. Mambo ya msimu ujao hayo anko. Fresh yashaisha. Subirini, najua Mungu hayo.
basi, shukuru sana.
Mtu mzima, mtu mzima.
Asanteni bwana.